Ukiota ndoto yoyote umepotea njia, inamaanisha nini? Cha kwanza lazima ujue kupotea njia maana yake ni kwenda mahali ambapo sio sahihi. Hii ndoto lazima uangalie pia unapitia nini wakati huo. Kwa mfano, unaweza ukawa ndio umeingia tu kwenye mahusiano, alafu unaota ndoto kama hiyo umepotea njia. Unachojaribu kuambiwa ni nini? Huyo mtu sio sahihi. Wakati mwingine inaweza ikawa inamaanisha kuna maamuzi umeyafanya kwenye maisha yako ambayo sio sahihi. Therefore umetoka nje ya hatima yako, umetoka nje ya kusudi. Unafanya kitu ambacho hupaswi kukifanya, si kitu ambacho Mungu anataka ukifanye. So ukiona unaota ndoto kama hiyo, hakikisha unachukua hatua ili uweze kutubu na kuomba rehema na kurejea kwenye njia iliyo sahihi. Na kama ni jambo kama hilo la ndoa, labda la kimahusiano, la rafiki labda ndo umepatana naye, maana yake achana naye, maana yake Mungu hataki uendelee kuwa na urafiki naye. Hiyo itakusaidia sana. Hakikisha umefollow hii account, share kwa watu wengi, repost ili watu wengi zaidi waweze kujifunza maarifa haya.